Mimi nataka niambie principals ya United Opposition, mkuwe very careful katika vyama vyenu, kwa sababu ndani ya vyama vyenu Kasongo ameweka watu huko ndani kuja kusambaratisha upinzani. Na mimi nimejaribu kuambia nyinyi hamsikii. Jana nimeona kiongozi moja wa chama ambaye iko katika upinzani ameenda pale kwa TV kujaribu kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Ati anasema Riggy G akisimama, ati Kalonzo ataenda wapi? Ati Riggy G akisimama Matiang'i yako wapi? Huyu ni kiongozi anajifanya ako pande yetu, lakini anatumika na Kasongo kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani. Mimi ningetaka nitangaze leo, kama Riggy G atakuwa kwa debe akipeperusha bendera ya upinzani, itakuwa Riggy G ndio anapeperusha hiyo bendera baada ya kukubaliana na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Martha Karua na wale wengine wote. Harambee! Harambee! Ngoja kidogo vuvuzela. Mimi niseme Riggy G hataenda kwa debe bila makubaliano. Riggy G atakuwa kwa debe kama atakuwa ni yeye the sole candidate wa opposition kufukuza William Ruto aende nyumbani. Kama Dr. Kalonzo Musyoka ndio atakuwa kwa debe, atakuwa kwa debe kwa niaba yetu. Riggy G atakuwa amekubali, Matiang'i amekubali, Martha Karua amekubali, Eugene Wamalwa amekubali, kila mtu amekubali. Kama itakuwa, ngoja kidogo. Kama itakuwa, ngoja kidogo vuvuzela. Kama Dr. Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera yetu, atapeperusha, Riggy G atakuwa amekubali, Kalonzo atakuwa amekubali, Eugene Wamalwa atakuwa amekubali, Martha Karua atakuwa amekubali. Kwa hivyo niambie, huyu kiongozi anajifanya ati yeye ako kwa pande yetu, anatumika na serikali kujaribu kuleta uhasama kati ya viongozi ya upinzani. Yule kiongozi atapeperusha bendera yetu, tutakuwa zote tumekubaliana na Wakenya, ndio tukuwe na one candidate peke yake ya kupambana na William Ruto aende nyumbani. Harambee! Na mimi nasema, ngoja kidogo. Mimi nasema mchana, nikipima, nikiongea na wafuasi wangu mamilioni, nikiongea na Wakenya wengi wanasema Riggy G apewe bendera akuwe sole presidential candidate ya kupigana na Kasongo. Harambee! Harambee! Lakini ngoja kidogo. Lakini Riggy G anasema kama haitakubalika yeye ndiye anatosha, ikuwe ni Dr. Fred Matiang'i ndio amekubalika, Riggy G na wafuasi yake wataunga yeye mkono apambane na William Ruto. Harambee! Pia Riggy G anasema kama haitakuwa ni yeye, ikuwe ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Riggy G mwenyewe na wafuasi wake mamilioni wataunga mkono Kalonzo Musyoka apambane na William Ruto. Harambee! Riggy G anasema kama itakubalika dada yake mama wetu Martha Karua ndio anatosha kupeperusha bendera, Riggy G mwenyewe na wafuasi wake mamilioni wataunga mkono Martha Karua akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo harambee! Kwa hivyo wewe unajifanya huko ndani ya upinzani, umewekwa hapo na National Intelligence Service kuja kugawanya viongozi ya upinzani. Unataka kupiganisha Riggy G na Kalonzo na Matiang'i na wengine. Ati alikuwa anasema ati oh, Riggy G akisimama Matiang'i iko wapi? Oh, Riggy G akisimama Kalonzo iko wapi? Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Riggy G mwenyewe, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, George Natembeya na akina Sifuna, sisi tuko kitu kimoja. Tuko kitu kimoja. Na mimi harambee, harambee. Nataka leo mchana, na ngoja kidogo vuvuzela. Nataka leo mchana nitangaze kwa Wakenya, hatuwezi angusha nyinyi. Wakenya wametuambia tunataka kufukuza William Ruto, lakini nyinyi viongozi wenu muende mketi, msikizane, mtoe one candidate wa kupambana na William Ruto. I want to promise the people of Kenya ya kwamba sisi we are responsible enough, hatuwezi kubali kugawa kura yetu Kasongo apitie katikati. Wacha niseme machache kwa Kiswahili. Watu ya Kandara, nani aliua watoto wa Gen Z? Nani aliua watoto wa Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu mambo ya majani chai? Nani ameharibu mambo ya maziwa? Nani ameharibu biashara? Nani amebomoa nyumba ya Wakikuyu Nairobi? Nani amebomoa manyumba ya Wakikuyu Githurai? Nani ameamua lazima amalize jamii ya Wakikuyu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Jezimbo, Jezimbo. Ngoja kidogo vuvuzela. Nyinyi Gen Z, Riggy G ako kadi, je nyinyi? Riggy G ako kadi, je nyinyi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Lakini iko shida mjue leo. Juzi usiku Kasongo ameenda Tanzania kutafuta rais wa huko anaitwa Mama Suluhu ambaye aliua watoto ya Gen Z. Amemwambia Kasongo, wewe William Ruto, kwa nini unapembeleza vijana ya Gen Z? Kuja hapa tukufundishe njia ya kudili na Gen Z, na Gen Z dawa yao ni kuwateka nyara na kuwaua. Kasongo ameenda Tanzania benchmarking jinsi ya kuteka nyara na kuua vijana ya Gen Z. Nataka nikuambie Kasongo, Kenya hapana Tanzania. Kenya hapana Tanzania. Na hao Gen Z wa Tanzania sio Gen Z ya Kenya. Nyinyi Gen Z, vile Kasongo ameenda kusoma kwa Mama Suluhu, vile atateka nyara na kuua watoto wa Gen Z, lazima mjihami, mjitayarishe na kitambulisho na kura, ndio next year tushikane na nyinyi, Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Ngoja kidogo vuvuzela. Ngoja kidogo vuvuzela. Mimi niseme sisi tumeongea, tumekubaliana. Mimi Riggy G, Dr. Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, zote tumekubaliana tutakaa chini tutoe kiongozi moja wa kupambana na Kasongo kwa debe next year. Harambee! Harambee! Ngoja kidogo vuvuzela.
Ngoja kidogo vuvuzela. Weka hii mabango chini. Watu wetu, nikija hapa, ngoja kidogo, nimwambie tumesikizana. Dr. Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera, mtaunga yeye mkono? Nikija hapa nimwambie Eugene Wamalwa ndio tumesikizana, mtamuunga mkono? Nikija hapa niseme Martha Karua ndio anatosha, mtamuunga mkono? Nikija hapa niseme ni Justin Muturi, mtaunga yeye mkono? Ngoja kidogo vuvuzela. Na je, watu ya nyumbani, nikija hapa nimwambie wengine wote wamesema Riggy G tosha, mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Harambee! Wacha nimwambie, ngoja kidogo. Wakisema ni mimi, wakisema ni mimi, haki ya Mungu hii jamani itamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Unajua, ngoja kidogo tafadhali, hii watu ya vuvuzela, unajua tumekuja mkutano. Sasa hii kelele yenu hatuwezi elewana. Mimi najua mna ile mtu mnapenda. Si mngoje nikimuita mpige vuvuzela. Si kila mtu hapa ni Riggy G. Sasa hii mashindano ni ya nini watu wa vuvuzela? Na muomba nyinyi muache, nikimaliza kuongea yule ameleta nyinyi hapa, mimi najua mumeleta. Nikimuita mpige vuvuzela. Neguo. Tukilikia mchemanio. Nikimalizia ndio niita viongozi. Huyu Kasongo mimi ndio kiboko yake. Nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Hii mlima amewachia Mungu. Kasongo, you are right. You are very right. Mambo yako imeharibika, enda uombe Mwenyezi Mungu. Pesa yako haifanyi kazi, uongo yako haifanyi kazi. Hata ukija kanisani kuimba nyimbo zetu hakuna mtu anakuamini. Mambo yako imekwisha, mambo yako imejulikana. Sasa vile umesema umewachia Mungu, enda omba Mungu. Lakini ujue sauti ya wananchi ndio sauti ya nani? Ya Mungu. Na mimi nilikuambia siku karibu tukosane. Nikakwambia Kasongo, usiguse mlima. Si nilimwambia? Nikamwambia asiguze nini? Aligusa hakugusa? Kasongo aligusa mlima hakugusa? Si amepata shida? Sasa Kasongo alikuwa anakuja hapa, watu wanampenda. Anawazungumzia, anaenda nyumbani. Hapa sasa akija ndio watu wakuja mkutano yake, si lazima walipe. Sasa wewe ikifika pahali huwezi ongelesha watu bila kuwalipa, si mambo yako imeharibika? Ndio sasa analia kwa Mungu amsaidie. Sasa pale Olokalau tuko na uchaguzi mdogo. Ametuma vijana hapo wanunue vitambulisho ya vijana wetu. Mimi naambia vijana wa Olokalau, tafadhali msiuze haki yenu kwa Kasongo. Msiuze vitambulisho kwa Kasongo. Kwa sababu pale anajua hakuna mtu ya kumchagua. Sasa hii vijana anawaambia wauze vitambulisho. Naomba vijana pale Olokalau, nikiwa baba wenu, tafadhali vijana wa Olokalau, nyinyi ni vijana wa DCP, nyinyi ni vijana ya one term, nyinyi ndio askari ya jamii yetu, msiuze vitambulisho. Number 2, chama ya DCP iko na nomination siku ya Saturday. Nauliza wakaaji wote wa Olokalau wajitokeze kwa wingi kwa kila polling station pahali wanapigia kura, wachague kiongozi moja kwa wale wanane wako apeperushe bendera ya DCP. Nimeambiwa watu ya Kasongo wamekuwa wakizunguka Nairobi wakitaka kujua ballot paper ya DCP inachapishwa wapi, wakitaka waende wachape ingine, wa mark watupatupe huko Olokalau, ndio wale wanapigania viti waseme uchaguzi umeibiwa. Nataka niambie wale wanapigania viti, makaratasi ya DCP pahali inachapiwa, Riggy G mwenyewe ndio najua, hakuna mtu mwingine unless waniue.
Hawezi jua ni wapi. Tena ile makaratasi yetu iko na security features ya kipekee. Kwa hivyo wale aspirants ya DCP, hata UDA wakitoa makaratasi ingine watupatupe ovyo huko kuleta confusion, just ignore. Ballot papers ya DCP iko safe, iko na enough security features. Uchaguzi itasimamiwa kama ya IEBC. Kila mtu atoke nyumbani aende achague yule ambaye anampenda, ambaye ndio atapeperusha bendera ya DCP. Na hapa Kandara itakuwa the same. Next year tutapatia nyinyi nafasi, wale wote wanataka kuwa mbunge wa Kandara wakuje kwa nomination ya DCP ambayo itakuwa free and fair, mtoe kiongozi moja ambaye atapeperusha bendera. Sasa nikimaliza, tuko na operation inaitwa Fagia, ya kufagia wasaliti wote.